Sasa tunawapa taarifa juu ya masuala yanayoendelea kwenye kuendelea kuratibu msiba na maziko ya kiongozi wetu Dr. John Pombe Magufuli. Kama ambavyo mnafahamu, leo tumeanza taratibu za kuaga hapa Dar es Salaam na tulitoa ratiba, lakini tumeona kuwajulisha wananchi rasmi mabadiliko ambayo yametokea kidogo kwenye ratiba, lakini na maandalizi ya tukio kubwa la kuaga kitaifa tarehe 22 Dodoma na hatimaye maziko Chato. Sasa kwenye upande wa ratiba kuna mabadiliko kidogo, na tunatoa taarifa rasmi ya mabadiliko hayo kwamba leo kama ilivyopangwa itakuwa kuaga Dar es Salaam inabaki kama ilivyo. Kwa hiyo wananchi tuwaombe waendelee kujitokeza kumwaga kiongozi wao mwana mapinduzi, mwana maono Dr. John Pombe Magufuli. Leo tutakwenda mpaka pale itakapo lazimika kuondoa mwili, lakini wananchi watapewa nafasi ikiwezekana hata mpaka saa 6 usiku. Lakini kesho pia wakazi wa Dar es Salaam na mikoa ya jirani wataendelea kupata fursa kama tulivyotangaza awali ya kumwaga mzee wao. Lakini ratiba ya kesho kutwa ya Dodoma pia ambayo ni maziko ya kitaifa nayo inabaki kama ilivyo, kwa maana kwamba Dodoma sasa pamoja na wanadodoma na wakazi wa mikoa ya jirani tunatarajia viongozi mbalimbali ambao baadaye nitawataja kwa maana ya nchi ambao zimethibitisha viongozi wao kuja kushirikiana nasi. Sasa ratiba ya tarehe 23 ndio kuna mabadiliko. Awali tuliwatangazia kwamba tarehe 23 ingekuwa kuaga Mwanza, lakini mabadiliko madogo yaliyofanyika, badala ya kwenda Mwanza, mwili wa mheshimiwa kiongozi wetu utakwenda Zanzibar na kuagwa kwenye uwanja wa Amani kule Zanzibar, ili kuwapatia wananchi wa kule nafasi ya kumwaga kiongozi wao ambaye ni kiongozi wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na badala ya maziko kuwa tarehe 25, sasa maziko ya kiongozi wetu yatakuwa tarehe 26 mwezi huu pale pale Chato. Kwa hiyo hayo ndiyo mabadiliko ambayo kimsingi yanatokana na maoni mbalimbali na umuhimu wa kuendelea serikali yetu kutoa nafasi kwa wananchi kumwaga kiongozi wao.